Jambo kaka, habari ya kushinda bwana.
Si jambo, tumeshinda kwanza.
Pardon kaka, nilitafuta uliza ka kitu basi nishakosa kama nifanye namna gani. Mimi nasoma hapa yule, mimi naona wanaandika kama wanaandika sijui yake soma sasa, nilipenda nijue. Pardon, hapa ni kukanisa au ni kitu gani? Nielezee pardon.
Hapa ya kwanza iko kanisa, tunakuyaka kuomba Mungu na kumwabudu.
Munaombi yako ndani na kuabudu. Sasa mimi nasikia kama fujo mule ndani, mimi napitaka kila siku pale au mimi napita huko, mimi nasikia mafujo. Mimi nakosa kama bako ndani. Wanawaka mvitu, mimi nakosa kama mtu alifanya dhambi biko na mupiga. Njoo basi mimi nakosa kama nikia hata msemea, lakini leo mimi nasikia tu sauti inaniambia nipite tu hapa, njoo mimi nakukuta hapa, mimi nasema nikuulize. Sasa ni jambo gani inawaka kupiga mtu au ni sielewa, nielezee kwanza ndugu yangu.
Kwa ile wakati yenyewe unasema wanakuwa biko natuhubiri neno ya Mungu, haikwake kutomboka ama kupigana tu, ni kutuhubiri mudale bo.
Ni kuhubiri na kuomba.
Ndiyo, ndiyo,
Maanake ni kusema ndani mko waombaji.
ndiyo, iko maombaji kabisa,
Nikikia na mahewa zangu na mapepo zangu batazitosha zote.
zile wanakemea mjina la Yesu Kristo.
Unajua sie wengine sie masura za bazungu hivi wanatuogopaka sana, akosi ni mahewa. Na basi depuis kama kumepita siku ngapi, roho iko naniambia tu nikie omba, nikie omba, kitu iko naniita mle ndani. Siwezi weza ikamata niisikie, mimi niko nasikia kitu kinaniambia nikui. Njoo Mungu ananisaidia, mimi napita hapa, nilikuwa naenda kwa ndugu yangu hapa. Nilikuwa natoka kwa ndugu yangu hapa chini, njoo mimi nasema nipitie kwanza hapa nikuulize kwanza. Elezema nimekuona, Mungu akubariki.
Ndiyo.
Maana ni kusema watu wanakuwa kwa namna gani? Ni vya hiyo unajua kwa hivi kunaogopesha kile kutomboka, si wengine tunaiogopaka sana. Nielezee kwanza ndugu. Na ni kusema watu wanavalaka namna gani?
Kuvala,
Wanavalaka namna gani?
kila mwanamke mwenyewe anapashwa kia kukanisa mbele ya Mungu. Cha kwanza chenye anazivala anavala kwanza, kama ni musika akapenda anavala jipe ya mrefu ama ni vikwembe.
Pardon kwanza. So unajua siko msika, tuanjie kwa basi wanaume.
Mwanaume anavala pantalo yenye inajiheshimisha kwanza, naye peke inamheshimisha.
Ndio.
Asivale pantalo ya kumubana, asivale pantalo ya madeshirire, asivale vitu vya ovyo ovyo, mastile zenye ziko bizari asizivale.
Ndio.
Anajirasirike amekia mbele ya Mungu mzuri.
Kubana muke njoo mimi nadhani akose mapantalo na mtamtopa tupa inji.
Mwanamke na tunamfukuza direct na kumulango asiingie hata.
Na mimi habata ni bana hapa.
Hapana, hapana kwanza.
Habata ni bana hapa. Unajua kakangu yuko mbaya mbaya. Bo, sawa basi kaka, mimi nafurahi lakini mimi naogopa deja. Bali tuonane tu na Mungu akubariki. Basi kwa kuonana vraiment.
Sawa sawa, safari njema.
Asante.
Okay.